Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for
Kwanza ilikuwa wakati mgumu sana mimi kukaa kimya nisifanye kazi yoyote. Kwa kweli nilipitia kipindi kigumu, njaa ilikuwa yangu, shibe ilikuwa yangu, hivyo hivyo. Nilijitolea sadaka kwa mashabiki zangu, nikae kimya, sawa bwana, niwaletee kitu kizuri. Kwa kweli ilikuwa changamoto, lakini ndio management ilikuwa inataka hivyo, na kweli nimekaa kimya, tukatafakari nini tufanye, tumeona cha kufanya ili pia tufanye vitu tofauti. Najua mimi nitakachoanza kukifanya, kuna wengine wanacho watakifanya, kama unavyoona watu wengine walivyoanzisha mziki wao wamebuni hivyo, wengine wakafuata. Kwa hiyo naamini wengine watafuata, sawa, kwa sababu nataka tupige sana kimataifa. Sawa bwana, tupige kimataifa, lakini pia tusahau nyumbani, kwa sababu kuna watu wengine wanapenda Kiswahili na kukuza Kiswahili chetu. Hatutoacha, lakini lazima tudokoe dokoe pia na watu wengine watuelewe, tuweze kupata hata mashow hata nje huko ikiwezekana.
Sasa umerejea na una YouTube channel yako, tutegemee kuona ni mwendelezo wa series au utakuwa unatokea vipande kila siku vipande vipya kama alivyokuwa anafanya Mtanga ambaye kwa sasa hivi anafanya poa sana kupitia YouTube channel yake?
Ndio. Nitafanya vyote kwa sababu kama hii kitu unachokipost kesho kwenye channel yangu ya Ringo Mwarabu, nitaposti kama vi series fulani hivi. Lakini ndio hivyo ambazo tunafanya kama bila kuongea, lakini pia movie zangu za washikaji zangu wote Tini, Ringo, Santula, Mkojani zote pia watazipata kupitia pale pale kwenye channel yangu.
Ulikaa kimya, watu wakasema kwamba wewe na Tini pamoja na Mkojani hamko sawa.
Nenda na Tini.
Hii ili story zilikuwa zinakuumiza kiasi gani ukiangalia ni familia yako, lakini nje tunaamini kwamba bwana wale hawako sawa ndio maana wamegombana.
Ni kweli, unajua hata kimtaani hivi kama watu waliwazoea kumuona Juma na Ali alafu wasipowaona wakaona huyu yuko kimpango wake kimpango, lazima watahisi kitu kwa sababu jamaa walikuwa wanapendana wale, lakini sio kama tulikuwa tuna ugomvi, kulikuwa kuna mkataba ulikuwa unahitaji Tini afanye na Mkojani. Kwa hiyo wakawa wamefanya, lakini sasa hivi ninavyokuambia, ninavyohakikishia tayari mkataba ule umeisha na tushafanya kazi nyingi za kutosha. Kwa hiyo kwa wale wapenzi wa CD watazipata pale kwa Jio Film, watazipata pale CD. Nadhani huu mwezi wa pili huu katikati hapa na soon tuseme hapa wataanza kuziona. Wataanza kuona mimi na Mkojani. Nadhani mimi na Mkojani tushaanza kutoa hapa. Kuna movies zimetoka hapa, lakini pia nitakuja na Tini zitatoka pia. Alafu tutakuja korabu ya watu wote pia zitatoka.
Tumeona watu wanafanya, Mr Bean amefanya vichekesho hivi wasio kuongea.
Ndio.
Umeviongeza ndimu gani na chumvi gani, vipilipili, ili watu wakikaa kweli huyu ni Ringo.
Nimefanya ubunifu wangu kwanza, nimejaribu kumwepuka ili watu wasizungumze, mbona akachukua kopi kabisa. Nimejaribu kumwepuka, nimecheza Ringo kama Ringo mimi mwenyewe. Na umo nacheza mime, lakini kuna ladha kidogo sana ya kuongea. Yaani maongezi atakuwepo lakini machache sana. Nimejaribu kwa sababu yule anakuwaga sometimes haongei kabisa. Lakini mimi na ladha kidogo ya kuongea kidogo sana ili kuleta utofauti.
Sasa hivi game limekuwa, tumeona serikali imeweza kutoa tuzo za filamu, maneno yamekuwa mengi tofauti na watu walivyotegemea kwenye tuzo za filamu. Unahisi ni vitu gani ambavyo serikali waviongeze ili tukitoa mwaka huu kusiwe na maneno maneno?
Wenyewe wanasema lazima kila mmoja apeleke filamu yako. Najua sometimes kweli utakuta waliopeleka filamu ni wachache, kwa hiyo unakuta wanagombania wale wale. Kwa ushauri kikubwa wajaribu kuhamasisha ili wasanii waweze kupeleka kazi. Unajua mashabiki wanakuwa wanalalamika, mfano labda tuzo kakosa Ringo analalamika, angekuwepo fulani hivi, kwa sababu hawatuoni kabisa pale kwenye kugombania. Lakini safari hii wafanye kazi ya ziada sana, ikiwezekana kuhamasisha kila msanii, ikiwezekana wa comedy au wa serious, watu wapeleke kazi kwa wingi ili mashabiki, afu waachie mashabiki wapige kula wao wenyewe.
2021 uliisha, ulikuwa ni mwaka wa tofauti sana. Tulipoteza rais wetu na vitu vingi sana vilipita. Kwako ulikuwa ni mwaka wa aina gani 2021?
Ni kawaida, ilikuwa kati kwa kati tu, ilikuwa kati kwa kati, lakini kumpoteza rais wetu kwa upande mimi najizungumzia mimi, lakini ukimzungumzia rais wetu kweli ilikuwa pigo kubwa. Kwanza kabisa kwenye nchi yetu hakuna historia ya rais kufa kwenye madaraka, unajua? Kwa hiyo iliwahuzunisha watu wengi sana kiukweli. Ilikuwa ni wakati mgumu, sio kwangu, kwa watu wote.
Bwana Ringo, tumekuona, mimi sio kusema Ringo alipotea kwenye game na industry ya comedy.
Naam. Naam.
Ringo alikuwa unamuona kwenye tamthilia tofauti tofauti, kwenye comedy za wenzake tofauti tofauti ambazo walikuwa wanamshirikisha.
Naam.
Lakini leo hii Ringo anarudi mwenyewe kwenye comedy ambazo anaandaa mwenyewe na mwenyewe anakuwa kama ndo main steering. Ringo, Umejipanga vipi 2022 kutokana umeona machache wenzako walikuwa wanafanya, sasa hivi unaingia kufanya wewe. Umeona kasoro za wenzako walikuwa wanafanya, sasa hivi unaingia kufanya wewe. Na unaona comment za Watanzania, tunahitaji nini, tunataka nini? Wewe umepanga nini kutufanyia sisi Watanzania tu Fred bwana Ringo karudi kwenye industry kinoma noma?
Kwanza nimepanga kitu kizuri na kikubwa, na labda niseme tu ukweli, wenzangu bado niko nao, ila wao walikuwa na mikataba Mkojani pamoja na Tin White, lakini bado tupo pamoja. Na kuja peke yangu ina maana nimekuja kufanya style tofauti. Unajua hata ukienda kwenye makundi ya wanamuziki wengine utakuta huyu anafanya jambo lake sababu na baadaye wanafanya kwenye kundi. Kwa hiyo mimi nimeamua kufanya mwenyewe, na kama vile Masantura naye atafanya mwenyewe, umeshanielewa? Lakini baadaye tunakuja tunafanya collab moja, lakini hakuna ubaya wote. Lakini pia mimi nimejipanga kuwaonesha mashabiki kipaji changu kama Ringo anaweza kufanya akiwa mwenyewe.
Watu walikuwa waamini Ringo kabisa kama anaweza kusimama mwenyewe. Pia mimi naweza kana prove Ringo ni msanii wa kwanza kufanya comedy akiwa mwenyewe.
Naam. Naam. Ni kweli, ni kweli.
Ringo ndo msanii pekee aliyowafundisha watu bwana, kumbe mnaweza kuchukua wasanii wengine ambao wasiojulikana na kuingiza kwenye game wakafanya vizuri.
Naam. Naam.
Lakini leo hii ukimwona Ringo utamwona Mkojani. Kwa nini hatuoni watu wapya tena kama kipindi kile kuna wasanii wengi unawaibua wewe, lakini sasa hivi hatuwaoni hicho kitu hatukiona?
Naam. Wanaogopa kusubutu, lakini sisi tunamkaribisha mtu yoyote kuweza kufanya kazi. Yoyote yule tunamkaribisha. Na wapo je, kuna hizi kazi zinazotoka kama unavyoona, kama Mkojani vile anafanya kazi na Chumvi Nyingi, wakina Baruti, wapo tunawainua wadogo zetu. Kama mimi niko na wakina Masai, kuna wadogo zangu mapacha, wote tunawainua wote.
Industry imekuwa ngumu sana comedy, na tunatamani siku moja tufike kimataifa na sisi tujitangaze bwana, la tuna wasanii wetu wa kimataifa wa comedy, hatuje kuona hata mmoja kusubutu zaidi marehemu Kanumba kwenye movie serious na alijaribu kusubutu. Ringo, wewe unaona tunakwama wapi, tunafeli wapi kufika next level?
Mimi ndo nimesubutu sasa, ndo maana nasema kesho kwenye akaunti yangu ya Ringo Mwarabu waone nini mimi nakifanya, ili kusudi tufanye connection hata kwa nchi hizi za jirani, wajue ninafanya. Pengine wanatuona lakini hawajui nini tunakifanya. Ndio maana wenzetu wanamuziki kidogo kwenye nyimbo mistari yao kidogo wanachanganya na lugha. Kwa hiyo sisi wengine tusiojua Kiingereza sasa tunakuwa tunachanganya pale raza pale kimya kimya ile. Kwa hata mtu asiyojua Kiingereza anakuwa anaona pale. Kwa sababu mimi sijasoma sana.
Bwana Ringo, umeisha darasa ngapi? Sababu kila kitu kinatamani kuona Kiingereza tufike kimataifa. Vipi baba?
Mimi la 7-1.
7-1. Kwa mfano Ringo, umekutana na mzungu sasa hivi anakufundisha jinsi gani ya kuact, afu unabidi sasa wewe umjibu ile bwana straight, bwana Ringo wewe, mimi nakuambia kwa Kiswahili sasa. Bwana Ringo wewe, mimi nataka sasa hivi ucheze sing hapa, wewe unakimbia. Sasa wewe unaanza kumjibu vipi yule?
Lani naijua.
Eh?
Lani naijua. Najua kila Mtanzania anajua maneno 300 ya Kiingereza. Kila Mtanzania kuyaunganisha ndo nashindwa. Kwa sababu hata ukienda Ulaya ukiambiwa go unajua kabisa huko kukimbia. Sio goli la kufunga, go ya kukimbia. Ukiambiwa bwana njaa unaweza kumuelekeza tu angry, ana huyo jua anataka kula. Kulala utamwambia tu sleep, huyo anataka kulala. Sijui umeelewa sijui. Kwa hiyo unashindwa tu kuziunganisha. Kwa hiyo ni vitu vidogo vidogo tu.
Bwana Ringo aishaye kusubutu kugombea. Alitamani kuwa mheshimiwa siku naye aingie bungeni, mambo yawe safi. Hivi ulipata kura ngapi?
Mama alinikataza nilishia njiani.
Kura ngapi vile Ringo?
Mama alinikataza nilishia njiani.
Lakini ulisubutu. Kitu gani kilikusukuma mpaka ukatamani kusubutu kugombania au ulisubutu kujaribu nayo kutamani siku moja uwe mheshimiwa kwa darasa la 7 na watu wakashindwa kukuamini kwenye sehemu yako wewe ulipokuwepo?
Nilisubutu, aliogopa nitalogwa.
Pia wajumbe unawaambia nini?
Msukuma yule kasoma yule.
Nani wewe?
Msukuma mbunge mwenyewe anasema kabisa la 7 yule. Ubunge unajua kusoma na kuandika.
Hilo basi.
Bwana mimi nawashukuru ndugu zangu bwana.
Swali la mwisho la kuzushi Ringo, mwaka jana tulipiga story moja kati ya kitu
Jamani, kuna sehemu tunaenda, tafadhali.
Naam, naam.
ambacho ulikizungumza ni kwamba utabadilisha dini uoe mwaka huu. Ile swala lako mtueleze vizuri likoje?
Vipi hapo?
Watu waliongea sana Ringo, wakasema Ringo unabadilika kubadilisha dini tena ili apate kuoa mwanamke kweli akubadilishe kweli.
Dini ili apate kuoa na kupata mke, chombo kipya kama cha mkali wao.
Uliongelea hilo swala ili tuweke wazi kuhusu swala, bado wewe malengo yako bado unayo kubadilisha dini ili mradi uoe ama vipi?
Inshallah basi nitabadilisha.